Katika maisha kila siku, achana mambo baba kiroho. Katika maisha kila siku, kama una mama yako au baba yako aliyekuzaa, alafu unamtumia hela kwa sababu ana shida, listen, shida hazitaondoka kwako pia. Narudia kuwasaidia. Kwa nini mko mjini humo mnahangaika na mambo yaendi? Unahama kanisa moja kwenda jingine, utahama sana ndugu yangu. Afu kirudi utakuta. Ngoja niwaambie ukweli. Hamtabarikiwa kanisa lolote au mchungaji wote. Kama unamtumia mama yako anapokuwa na shida, maana yake kwako mama ni muhitaji. Na mama akishakuwa muhitaji kwako, hii ni laana kubwa kuliko unazojua wewe. Mama yako hawezi kuwa muhitaji kwako wewe mtoto wake. Baba yako hawezi kuwa muhitaji. Kama unamtumia baba yako kitu chochote kama muhitaji, una laana kubwa sana. Unatakiwa kumtumia mama yako kitu au baba yako kama heshima. Yaani ile ni njia mojawapo ya kumheshimu. Na kama mama yako au baba yako ni njia ya kumheshimu, usisubiri akuombe. Sijasema kikuomba usimpe, lakini usijizoeshe kwamba lazima niombwe. Basi unamgeuza kuwa mhitaji. Neno mhitaji nimeongea zuri zaidi, unamgeuza kuwa omba omba. Lazima niombe ndo nimpe. Tena afafanue vizuri. Andika nasema mheshimu baba yako na mama yako. Heshima siku zote. Okay, tukichukua mfano wa salamu. Salamu hausubiri uambie mtoto niamkie. Haitwi salamu hiyo. The same unapomheshimu mtu kwa salamu, haumsalimii anapokuomba, unamsalimia tu unavyoona anapostahili. Kila unapomuona unajua anastahili salamu. The same hata kumpa kitu babako au mamako hatakiwi akwambie.